Yes, imekuwa siku nzuri zaidi, ni Jumanne ambayo sisi tunakuambia kama PMTV tunaendelea kufurahi, tunaendelea kutangaza michezo na burudani. Mimi naitwa Kaina, karibu sana mwana michezo, karibu ndani ya Sports Gear ambapo imekuwa taratibu yetu kukutana hapa kila siku kwa ajili ya kuyadadavua na kuyazungumza kiundani zaidi yale yote ya kimichezo ambayo anakuwa namba katika anga zima la kimichezo. Kama ambavyo nimeweza kukujuza mengi na mazuri, sisi kila siku tunakuja na utaratibu wetu kukupa mchongo kutoka PMBet ambao wanakuambia kupitia promotion ya Super Sport sasa hivi unaweza kumiliki gari aina ya Toyota IST na njia ni nyepesi kweli kweli, ambayo wewe ambaye huna smartphone, maana tumepata malalamiko mengi sana, vipi sisi ambao tuna viswaswadu? Sasa hivi unaweza kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Na sisi wenye smartphone, yani wenye matambo yetu ni www.pmbet.co.tz. Hii ni Sports Gear kama ambavyo nimekujuza leo, tuko na mengi zaidi ya kuyazungumza na nikiwa na Abdullah Mshindo Mkeyenge, mkunga unaweza ukamwita hivyo kama itakupendeza, unaweza ukatupa kanuni za kuwa mkunga pia na sisi tujiunge, ama vipi?
Mimi bado bado bado.
Sisi Martin naye tuko naye hapa. Na unajua sisi alikuwa ananiuliza kuna namna kama naye anajiona na ukunga ukunga hivi. Sisi au nimekufananisha?
Ukunga kitaaluma ni si unajua ukunga?
Ah, sio kitaaluma.
Ah, ah.
Sitaki hiyo by professional.
Professionally wakunga ni wale ambao huwa wanawasaidia kina mama kuzaa. Kwa hiyo tupo na Abdul Mshindo Mkeenge, mkunga.
Sisi konda kusemaje? Mkenge.
Mimi kitaaluma ni clinical officer. Kwa hiyo mimi ni bosi wake.
Mistaki anapoenda sisi mistaki kwenda.
Unajua hivi vitu vimewasaidia sana. Huyu kama huyu sasa hivi kwenye koo zake anachoma watu sindano, lakini leo tunaye hapa tunauzauza naye maneno.
Tunauza chai. Mko poa lakini mambo yako fresh.
Mungu anasaidia. Fresh uzima upo, na tunasema mtaji wa kwanza ni afya ambao tunao kama unavyotuona bwana Sistinho na mimi tumeshiba katika coaches.
Na mmependeza, mmependezeana, kila mtu ana uhalisia wake.
Yes. Wewe sema ukweli, aliyependeza nani? Ukisema mmependeza, so hatuwezi kupendeza wote.
Mmependeza,
Yaani wewe sema ukweli, kati ya Halisi aliyependeza nani? Sema tu.
tusifike huko bwana, mimi sitaki. Sawa bwana, kama ambavyo nimekujuza, sisi tupo vizuri kweli kweli, na leo tuna bashasha kubwa, maana yale mazuri ambayo yote unajiuliza, maswali ambayo umekutana nayo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yale yote ya kimichezo, tunakuja kukutana hapa kwa ajili ya kuyadadavua vizuri zaidi na kiundani, kupata uchambuzi kutoka kwa Sistinho Martin pamoja na Abdul Mshindo Mkeyenge. Yuko vizuri kweli kweli huyu mzee wa Nongwa. Namkubali vibaya mno. Sawa bwana, kwake Simba Sports Club naena tunaanzia hapo. Upepo wangu unaanzia hapo Mkenge.
Kuna nini kwani?
Sema wana siri.
Kuna nini tena?
Wana siri.
Ipi?
Gia nambari moja ya moto jamani. Sawa bwana, Fadlu Davids, zilikuwa tetesi. Sasa hivi kama imekuwa taarifa rasmi kuhusiana na yes, ni taarifa rasmi, lakini napata mashaka kutokana na bado sijapata taarifa rasmi kutoka kwa wenyewe Simba.
Sio kama ni taarifa rasmi tena. Kina nani?
Kama kuna kauli nimeiona ambayo imenipa maswali hivi, ni red card ndio imesababisha ama wameachana nao kutokana na yani kwamba wamesema kwamba mwalimu wao kutokana amepewa red card.
Red card ipi? Maana red card. Kuna vitu viwili. Red card alipewa mwalimu msaidizi Matola ambaye ataukosa mchezo wa marudiano hapa.
Ndiyo, yes.
Lakini kwa maana mwalimu aliyekuwa, tamaki sema lazima useme aliyekuwa mwalimu mkuu ameshaondoka katika timu na klabu imemtangaza bwana Hemed Suleimani Morocco kama caretaker kuelekea mechi ya marudiano.
Morocco. Ndiyo, dhidi ya Gor Mahia.
Yes. Yeah.
Ah, jamani we mnyama huyo. Sisi Fadlu Davids tunamzungumza ikiwa sasa hivi uwepo wake haupo tena ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Ulikuwa msimu mmoja ambao aliuita msimu wa kujenga timu na watu wakayatoa asilimia zao kwa namna ambavyo vile walikuwa wanaona hatua kwa hatua kila siku zinavyozidi kwenda. Lakini tunazungumza Simba ambayo juzi ilikutana hapa katika tamasha lao kubwa la Simba Day na mwalimu akaahidi mazuri kwamba ni msimu wa makombe. Pengine ni kauli nzuri sana ambayo shabiki anatamani kuisikia kutoka kwa ambaye anashikilia kile ambacho yeye kinachompa tabasamu. Lakini leo Fadlu ambaye amewaacha Simba mwanzoni kabisa mwa safari, mchezo wa kwanza katika sehemu ambayo wao wanaamini ndio ubora wao ulipo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Fadlu Davids anawaaga wana Simba Msimbazi. Uwepo wa Fadlu Davids katika kikosi cha Simba, tunaenda kuona pengine Simba inaenda Kupoteza ule ubora wake kwa kumkosa Fadlu Davids?
Kupoteza ubora au kutokupoteza ubora itategemea na mtu anaenda kureplace kwa muda au kwa mazima ile nafasi ataenda kuadapt vipi kwenye alichokiacha Fadlu. Unajua Simba ni kama ilitengeneza hii hofu ya mashabiki unayoona, pengine hata na viongozi japo sijui, lakini ukiangalia taswira za mashabiki wengi ni kama wameumia sana, ni kama wamepoteza shilingi muhimu zaidi kwenye timu yao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna namna muundo wa Simba kwa maana ya timu ilitengeneza utegemezi kwa Fadlu.
Ndio.
Kumbuka hizi timu zetu ni timu ambazo hazina zile technical department ambazo yani ni department nzima ndio inachagua namna gani timu iwe. Timu zetu ni timu ambazo zimetengeneza utegemezi kwa mtu ambaye huyo mtu anakuja kazi yake yeye anakuja ni atasajili, si ndivyo? Atakuja na identity yake. Ina maana hata kocha mwingine anayekuja anakuja na identity yake. Kwa hiyo hiyo kuna namna inatengeneza utegemezi fulani hivi kwa kocha, kwa maana kwamba kocha anayekuja atakuja na mbinu zake.
Ndio.
Ndio maana utasikia hajaingia kwenye mfumo wa kocha, sijui nani hajaingia kwenye mfumo wa kocha. Ni kwa sababu kocha anakuja na kila kitu chake, sio timu inakuwa na kitu chake afu kocha ndo anaingia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao miaka miwili mitatu nyuma walikuwa wanahimiza sana timu ziwe na technical department ambayo inaongozwa na technical director. Kwa nini?
Directors, yeah.
Ni kwa sababu naamini timu ikishakuwa na technical director, yule technical director ata set structure. Kwanza technical director ndo mtu pekee anayeweza kulink ule mti wa uongozi, ile structural organization, management ya timu pamoja na uwanja moja kwa moja, kwa maana ya mpira.
Ndio.
Hizi ni timu za mpira, si ndivyo? Lakini zile timu zinaongozwa na wanataaluma tofauti. Kuna mtu wa fedha, kuna CEO, kuna mtu sijui, watu wote wa utawala wale sio watu wa moja kwa moja kwenye mpira. Wale wote wanaweza kuunganishwa na technical director, kwa sababu technical director atamwambia timu yetu inahitaji kusajili mtu aina fulani, kwa hiyo atapewa hela, si ndivyo? Yeye ndo mtu anayeweza kuona nani asajiliwe.
Ndio.
Sasa kama technical director timu haina, ina maana ina miss vitu vingi sana. Kwanza ina miss identity. Timu inakuwa haina identity, ndio maana unaona kocha anakuja na mfumo wake na style yake ya kucheza. Zamu hiyo atakuwa na kocha anayependa counter attacks na kupaki basi, zamu ijayo atakuja na kocha anayependa kupossess na kupress sana, si ndivyo? Kwa hiyo timu inakuwa dynamic, haina ile identity yake.
Ndio.
Lakini timu ikishakuwa na technical director, kwanza ataandika philosophy ya timu. Hiyo falsafa ya timu itakuwa na playing style ya timu, timu icheze vipi, timu imsajili nani, kwa maana kwamba itakuwa inasimamia recruitment, itakuwa na playing identity, kwa maana kwamba timu yetu inatakiwa icheze hivi na kutokana na sisi tunataka timu yetu icheze hivi, basi hapa hivi anafaa kocha huyu ndo aje. Ina maana hata akija huyu akiondoka akaja kocha mwingine anaweza kuwa na identity kama hiyo hiyo, kwa sababu atakuja kuadapt kwenye ile identity ya timu. Lakini asajiliwe mchezaji huyu, mchezaji anaendana na falsafa ya timu yetu ya kiuchezaji. Hapo unakuwa hujatengeneza utegemezi kwa kocha, ni wewe kocha ndo anakuja kuadapt kwenye ile falsafa yako, na hiyo falsafa itaajiri kocha, itaajiri makocha wasaidizi, itasajili wachezaji. Falsafa inasajili mchezaji kwamba kulingana na timu yetu hivi inavyocheza tunahitaji mshambuliaji wa namna fulani. Sio kwamba eti umeona mchezaji anaongoza kwa magoli sehemu fulani ndio unaenda kumchukua. Hapana, ni mchezaji anayefit kwenye style yako. Kwa hiyo ukiona sasa hivi wana Simba wanahangaika sana, ni kwa sababu walitengeneza utegemezi kwa mtu. Umeona, walimtegemea sana Fadlu badala ya mfumo wao. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi hata kocha mwingine anayekuja kwa sababu hawana identity yao, si ndivyo? Kwa hiyo kocha atakayekuja atakuja na vitu vyake, kwamba atakuja na falsafa yake ya uchezaji, atakuja na atasajili wachezaji wake anawataka yeye kulingana na mimi ninavyotaka timu icheze. Kwa hiyo ni kuna namna timu zetu zimetengeneza utegemezi. Sasa timu zetu zinapaswa kuangalia nini? Timu zetu zinapaswa kuangalia aina ya watu ambao wanaweza wakaadapt kulingana na mazingira. Kwanza wawe na philosophy, wawe na hizo technical department ambazo zitatengeneza philosophy ya timu. Philosophy itaajiri makocha, wachezaji na watumishi wengine wa benchi la ufundi, watu wa nutrition, watu wa kila mtumishi anahitajika kwenye benchi la ufundi. Itasajili wachezaji. Philosophy itategemea recruitment, kwa maana kwamba recruitment sio kazi ya kocha, inatakiwa hiyo kazi ya technical director au technical department ikihusisha ma scout na technical department kwa ujumla. Lakini inatakiwa isimamie soka la vijana, kwamba Simba tunatakiwa tuwe na falsafa kwamba kila msimu tuwe na wachezaji watatu tunaopandisha wanaoendana na identity yetu, mnawadevelop kuanzia timu za madaraja ya chini.
Lakini sisi mi ni kuchallenge kidogo.
Yep. Naam.
Ulichokisema ni kitu cha ukweli kabisa, lakini sisi timu zetu hizi na sio timu labda ni Simba na Yanga, hata Afrika TD ana apply, yani cheo chake ana apply kitu gani?
TD ni mtu pekee anayeweza kuangalia timu Kwa sasa hivi na mahitaji gani? Atatengeneza falsafa cha kwanza.
Ndo kwenye mpira kweli. Unajua kuna vitu viwili.
Kwa hiyo huku kumbe hamna mpira kweli.
Ana tu wa kweli, kwa sababu tuzungumze ukweli.
Kwa hiyo
Simba ambayo ilikuwa imefikia kwenye hiyo climax, hata msimu uliopita wameweza finali ya Confederation.
Kombe la shirikisho, yes.
Mimi naamini kwa miaka hivi karibuni ndio mafanikio yao makubwa, kwa sababu mara mwisho walicheza finali hiyo mwaka 93.
Yeah, miaka ya nyuma sana.
Wote hapa hatukuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini mwenyewe nilikuwa kwenye beseni la ba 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 ba.
Bado ulikuwa unaitwa Mke Abdul.
Sio umesema? Na kipindi hicho hakuwepo huyo mtu. Alichokisema sisi ni kweli, lakini katika mpira ambao ni wa wenzetu ambao hauna, yani mpira ambao umenyooka kwamba huwezi kwenda bila kuwepo na technical director, kwa sababu yeye ndiyo mwenye, yani yeye ndo mwenye kila kitu. Yeye ndo atamfuata mwalimu, tumsajili fulani, fulani hatufai na fulani hatufai kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Na kingine, kwa sababu timu zetu kama umechunguza timu zetu sio kama sijai kuwa na hawa watu, ziliwahi kuwa na watu sisi, lakini kama unakumbuka mtafaruku mkubwa unakuja, technical director kiko anachokiamini na mwalimu kiko anachokiamini. Iliwahi kutokea Yanga.
Sawa bwana, naona mambo yanazidi kuibuka mengi zaidi ni mara baada tu ya Fadlu kutokuwepo, na hii yote inaanzia Simba eh? Mapengo yataonekana sasa hivi, lakini kwa namna ambavyo unatazama Mkenge, pengine ni wakati ulikuwa unategemea wakati kama huu kati ya klabu na mwalimu ambaye tayari wameshakaa wakachora muundo wao kuja kupeana mkono wa kwaheri kwa mmoja wao, ina maana yani kocha aje leo aiambie timu mimi naishia hapa, ama klabu hii ghafla pengine ingemwambia Fadlu tunashukuru kwa muda wako,
Mimi ngoja nikwambie kitu Kaina na assist. Kilichotokea kwa Fadlu na Simba, kila mmoja alikuwa anamuinda mwenzake. Baada ya Simba kupoteza mechi dhidi ya Yanga, tayari mtaani zilishaanza hizo speculation, sijui kuna hiki kuna kile, kuna nini, mwalimu hafai, tumefungwa mara nne mfululizo.
kwa maana nani ataanza?
Kaina, Fadlu sio kama hana simu, Fadlu sio kama hana watu wa kumtafsiria na, lakini ukiachana vitu vyote, upepo nauona.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani
Kwa hiyo ilivyokuja hii dili ni ya Wydad au Raja?
Raja.
Ni Raja.
Raja hakutaka kutazama nyuma kipindi hiki hiki, kwa sababu jue miongoni mwa,
Kwa hiyo alikuwa anaona upepo tayari ushayumba.
tuongee ukweli, kwa sababu sisi tuko mitandaoni tunaona, yani hakuwa tuna ile namna ambayo anaweza kusema bwana, mimi nainua mikono juu. Walivyokuja hawa Raja, na mimi napaswa kupita hapa hapa.
Wakati wanasema the good dancer must know when to leave the stage.
Yeah.
Yes, dansa mzuri ndio anajua muda gani kutoka stejini.
Lakini ukiangalia Kaina, situation kama hii, hata kama isingekuwa ni kafungwa dabi 4 mfululizo, hata kama Simba ingekuwa kwenye ubora gani, tushai kuona mifano kama hii kwa wachezaji, tushai kuona kwa makocha. Mimi nakupa wachezaji wawili na makocha wawili ambao unakuonesha kwamba ni ngumu kwa timu zetu za kusini mwa jangwa la Sahara kutunishiana misuli na kule kaskazini mwa jangwa la Sahara, nikimaanisha zile nchi ambazo zimeshaendelea za Morocco, sijui Egypt wapi, ni ngumu.
Tunisia,
Tumeshaona Benchika hapa anaondoka, si ndio? Yaani Simba wahitaji yeye aondoke, lakini ndo muda yeye anaondoka. Tumeshaona Ramovic juzi tu hapa kaondoka CR Belouizdad, si ndio?
Saidi.
Sidi. Lakini tumeona Fiston Mayele anaondoka, lakini nyuma kidogo pale kuna mchezaji ambaye Simba ilikuwa inamhitaji kwa wakati huo, kaondoka, Emmanuel Okwi kaenda Etoile du Sahel.
Nani?
Kwa hiyo unaona kabisa ni ilikuwa inamtegemea, lakini hatuwezi kutunishana nao misuli.
Sawa bwana.
So hatuwezi, nguvu hiyo hatuna.
Si ndio? Hatuwezi.
Tunarejea, lakini tukirejea naomba tuangalie namna gani ambavyo sasa ile backup ambayo Simba wameiona kwa haraka haraka kuja kuziba pengo la mwalimu Fadlu Davids. Si mwingine umeshamtaja hapo Abdul Mkenge, Hemed Suleiman Morocco.
Hemed Suleiman.
Amefanya makubwa sana kwenye timu ya taifa, Taifa Stars. Pengine wengi hatujategemea, lakini sisi anacheka. Nimeona comment yako sisi. Nitatamani kulisikia hilo
Nimefurahi.
Unajua wewe unataka kutuingiza sisi mtaro na tuingii.
tukirudi hapo.